Have been told about your church.
Nimeambiwa habari za kanisa lenu,
And everybody tells me this is where I need to come and speak.
na kila mtu ananiambia hapa ndipo nahitaji kuja na kuzungumza,
And I could not wait to get here.
na siwezi kusubiri tena pamoja.
In just a moment, we are going to see two things happen.
Na kwa muda mfupi ufuatao tutaona vitu viwili vikitokea.
People are going to respond and surrender their life to Jesus Christ.
Watu wanaenda kuitikia na kuacha maisha yao kwa Yesu,
And others are going to come and be healed by the power of God.
na wengine watakuja na kuponywa kwa nguvu za Mungu.
Jesus is our healer.
Yesu ni mponyaji wetu.
Amen?
Amen.
There is a verse that you probably all know.
Kuna mstari ambao pengine wote sisi tunaufahamu.
He was wounded for our transgressions. He was bruised for our,
Aliumizwa kwa ajili ya makosa yetu na kuteswa kwa ajili yetu,
and by his stripes we are.
na kwa kupigwa kwake tumepona. Amen.
People coming to salvation and surrender to Jesus,
Watu watakuja katika wokovu na kukabidhi maisha yao kwa Yesu,
and people being healed by his power
na watu wataponywa kwa nguvu zake.
is 700 years before Jesus came. That's what was said he would do.
Miaka 700 iliyopita kabla Yesu hajakuja, ndivyo ilivyotabiriwa kwamba Kristo atafanya.
This is the difference between being a Christian
Na huu ndio tofauti kati ya kuwa Mkristo
and believing the Bible
na kuamini Biblia
and all other religions,
na dini zingine zote,
because no other book has prophecies 700 they come to pass.
kwa sababu hakuna kitabu kingine ambacho kimetabiri miaka 700 iliyopita na unabii ukatimia.
Turn to someone and say, by his stripes we are healed.
Mwambie mtu mmoja kwamba kwa kupigwa kwake tumepona,
And you may be seated.
na unaweza kuketi.
700 years before Jesus came, it was said that he would heal people.
Miaka 700 kabla Kristo hajaja iliandikwa kwamba ataponya watu.
And that's how they would recognize that it was the Messiah.
Ndivyo walivyomtambua kwamba huyu ndiye Mesia.
I want you to turn to Luke chapter 18.
Nataka ufungue Biblia yako Luka sura ya 18.
Luke chapter 18,
Luka sura ya 18
verse 35.
kuanzia mstari wa 35.
It is a story that many of you know.
Ni habari ya ambayo wengi wetu tunaifahamu.
It is the story of Jesus coming to Jericho.
Ni hadithi ya Kristo akija Jericho.
Here's what it says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
As he drew near to Jericho, a blind man was sitting at the gate.
Akiwa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
How many of you have ever been sick?
Wangapi wetu wamekuwa wagonjwa?
How many of you have been told that your sickness was going to possibly take your life away?
Wangapi wamekuambia kwamba ugonjwa wako unaenda kuondoa maisha yako kabisa?
5 years ago,
Miaka 5 iliyopita
I was told that I was stage 4 cancer.
niliambiwa kwamba nilikuwa na cancer stage hatua ya 4.
That is the worst kind.
Hiyo ni kitu kibaya zaidi.
They had done a 12-hour surgery on my body,
Nilikuwa na masaa 12 kwenye mwili wangu wa kufanyiwa operation,
but they could not get all of the cancer.
lakini hawakuweza kuondoa kansa yote.
And the doctor came in to me,
Na daktari alikuja kwangu,
and she said, I want you to know that I tried, but I couldn't get it all.
nataka ujue ya kwamba nimejaribu lakini sikuweza kuondoa kansa yote.
And she looked at me,
Na akaniangalia.
and she said, do you understand what I'm telling you?
Na yule binti akasema, unaelewa ninachokuambia?
And I said, yes.
Na nikajibu ndio.
She said, you are stage 4, but we will do our best.
Ni kwamba uko level ya hatua ya 4 ya kansa, lakini tutajaribu kadri tunavyoweza.
And she asked me again,
Na yule binti akaniuliza tena,
do you understand what I'm telling you?
umeelewa ninachokuambia?
But she didn't understand what I knew,
Lakini hakuelewa kile ninachojua,
that 700 years before Jesus came,
ya kwamba miaka 700 kabla ya Kristo kuja
it said that by his stripes we would be healed.
ilisemwa na kuandikwa kwamba kwa kupigwa kwake tumepona.
Now people say, was that the greatest miracle you experienced?
Na watu wanasema huo ungekuwa muujiza mkubwa ambao ungeupata.
No.
Hapana.
I want you to hear the story of this blind man.
Nataka usikilize kwa makini hadithi ya huyu kipofu.
I want us to look at this together.
Nataka tusome hii hadithi pamoja.
He was sitting begging.
Alikuwa ameketi akiomba.
That was what he did every day.
Hicho ndio kitu ambacho alikuwa anafanya kila siku.
He would sit there and he would beg.
Alikuwa akiketi na kuomba.
He probably had a little basket like this.
Na inawezekana alikuwa na kikapu kidogo pembeni yake,
And he would sit there and beg.
na akiketi pale akiomba
And every day he heard them talking at the gate.
kila siku, akiketi getini.
Everybody came from other cities and they would talk about what was going on in the other cities.
Na kila mtu akija kutoka mtaani anamwambia kinachoendelea mtaani, kutoka mjini.
Now he was blind, but he could hear.
Alikuwa ni kipofu lakini aliweza kusikia.
And one day he heard all
Na siku moja akasikia
this commotion.
watu wengi wakipiga makelele
And they said, Jesus,
na wakisema Yesu,
and he heard it,
na akasikia
was coming.
kwamba Kristo anakuja,
He had heard from other people that when Jesus came, people got healed.
na kwamba kupitia alisikia kutoka kwa watu wengine kwamba Yesu ameponya watu.
He had heard what was happening in other cities.
Amesikia habari hizi kutoka kwa watu wengine mjini,
And he said, Jesus is coming?
na akasema Yesu anapita hapa.
And they said, yes.
Wakamwambia ndio.
And he heard all the noise as Jesus was approaching.
Na akasikia kelele zote, kishindo cha Kristo akikaribia.
And all of a sudden, out of nowhere,
Na ghafla
he jumped up and he yelled.
akaruka na kupiga kelele,
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
He yelled.
Akapiga kelele,
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
And the people began to say, sit down, sit down.
Na watu wakaanza kumwambia kaa chini,
Make him sit down.
kaa chini, mwambie huyo aketi chini, anyamaze.
Listen.
Sikia,
He lived off the little bit that he was, the money that they would give him.
Alikuwa akiishi kutokana na kidogo na kichache ambacho watu walimpatia.
But he wasn't going to get anything if he started yelling like that.
Lakini asingeweza kupata kitu chochote, angeendelea kupiga kelele vile.
He risked everything that day.
Aliamua kuachilia kutumia kila nguvu alionayo.
He could have been told that he never could sit there again.
Angeambiwa kwamba asingeweza.
Do you know that a lot of people don't get healed because they're not willing to take the risk?
Unajua watu wengi hawawezi kuponywa kwa sababu hawako tayari kufanya maamuzi magumu.
They're afraid. They're afraid, and they listen to the crowd that tells them to sit down.
Wanaogopa wakisikia sauti za watu wakiwaambia kaa chini.
They listen to those who say Jesus can't heal.
Wanasikiliza habari ya watu wanaosema Yesu hawezi kuponya.
They listen to the words of the devil himself,
Wanasikiliza maneno kutoka kwa shetani mwenyewe
who says nothing's going to happen, you can do
anayewaambia hakuna kinachoweza kutokea.
But he took the risk.
Lakini aliamua kufanya maamuzi magumu.
He set his bucket down.
Akaweka kikapu chake chini,
He stood up and he yelled, Jesus of Nazareth, Jesus, Son of David, have mercy on me.
akasimama na kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
How did he know that he was the Son of David? And that means that he knew that he was going to be the Messiah.
Kwa kuwa alifahamu kwamba huyu Kristo ni mwana wa Daudi, basi huyu ndiye Mesia.
How did he know that?
Alijuaje habari hizi?
Because he had been going to the synagogue.
Kwa sababu amekuwa akienda kanisani.
He'd been sitting outside and heard the Sadducees and the Pharisees talk about the prophecy
Amesikia walimu na Masadukayo wakifundisha habari za nabii hizi
that when the Son of David, the Messiah, comes, you will be healed by his stripes.
kwamba huyu
He had heard it.
kwamba mwana wa Daudi ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
And by faith he spoke it.
Na kwa imani aliongea.
By faith he spoke it.
Na kwa imani aliongea
Now he was taking a huge risk because he declared that this man was the Messiah.
kwa sababu alisikia ikitamkwa kwamba huyu mtu ndiye Mesia.
When he said, Son of David, have mercy on me,
Alivyosema Yesu mwana wa Daudi unirehemu,
he was declaring that that man was the Messiah.
alikuwa anamzungumzia huyu mtu ambaye ni Mesia.
You could have heard a pin drop. It was silent
Ilikuwa ni kimya.
because they couldn't believe that blind man was declaring Jesus as the Messiah.
Walikaa kimya kwa sababu hawakuamini kwamba huyu mtu anamzungumzia Yesu Mesia.
Today, if you're going to be forgiven of your sins,
Na kuanzia leo dhambi zako zitaondolewa na kusamehewa.
today, if you're going to be healed of your cancer,
Kwa leo magonjwa yako yote na kansa yako itaenda kuondolewa.
today, if you're going to get a touch from Jesus,
Siku ya leo unaenda kuambatanishwa na Kristo.
you have to declare him as your Messiah.
Unahitaji ili uweze kufanya hayo, unahitaji kumkiri yeye kama Mesia.
And on that day, it's exactly what Bartimaeus did.
Na siku ile hiki ndicho Bartimayo alikifanya siku ile.
In the book of Mark, he names him Bartimaeus.
Bartimayo
Bartimaeus was a name and a person that everybody knew.
alikuwa ni mtu ambaye jina lake linafahamika kwa kila mmoja.
He'd been sitting at that gate for years.
Amekuwa akiketi katika lile geti miaka na miaka.
They knew that he sat there.
Walijua kwamba huyu mtu anaketi malangoni.
But on that day, he declared Jesus as the Messiah.
Lakini siku ile aliamka na kumkiri Kristo kama Mesia.
And if you're ready to declare Jesus as your Messiah, your healer is in the house.
Na leo ukidhamiria na kumkiri Kristo kwamba ndio Mesia, leo atakuwa ndani ya nyumba yako.
I said your healer is in the house.
Mponyaji yuko ndani ya nyumba hii.
But you've got to declare him as your Messiah.
Lakini lazima umkiri yeye kama ndiye Mesia.
You've got to believe that he was wounded for our transgressions.
Lazima uamini kwamba aliumizwa kwa ajili ya dhambi zetu.
He was beaten for our iniquity.
Alipigwa kwa ajili ya maovu yetu.
But by his stripes we are
Na kwa kupigwa kwake tumepona.
what?
Tumefanyweje?
We are what?
Kwa kupigwa kwake tumefanyeje?
Bartimaeus laid his basket down,
Bartholomayo akaweka kikapu chake chini, akasimama,
stood up, declared Jesus as the Messiah,
akamkiri Kristo kama Mesia.
and the crowd tried to sit him down.
Na watu walijaribu kumketisha chini.
The enemy will always try to sit you down.
Adui wakati wote atajaribu kukuweka chini.
When I was told I had this cancer and they couldn't get it,
Nilivyoambiwa kwamba nimeponywa kansa hawakuamini.
the enemy came to me and told me.
Adui akaja kwangu akihubiri.
The enemy told me you're going to die.
Adui akanihubiria kwamba naenda kufa.
How many of you have ever heard the enemy tell you you're going to die?
Wangapi hapa adui amewaambia maneno kama hayo?
But that wasn't the greatest miracle I've ever seen.
Lakini huo ndo muujiza mkubwa ambao sijawahi kuona.
I came to a city
Nimekuja katika mji
by invitation of a pastor just like yours.
kwa kualikwa na mchungaji.
I have heard so much about Pastor Swai,
Nimesikia habari nyingi sana kuhusiana na mchungaji Swai,
and it is my privilege to come and stand here in his place.
na nahisi kupendelewa kuja mahali hapa na kusimama.
And I had an invitation to come to a church in Appleton, Wisconsin, in the United States. I came to a church in the United States,
Nimekuja kupitia kanisa kutoka Marekani.
and a mother and a father and their little baby came forward.
Baba na mama na mtoto mchanga walikuja mbele.
They were holding a piece of paper.
Walikuwa wakishikilia kipande cha karatasi.
The baby looked just like that one right there.
Mtoto alikuwa karibia umri wa yule mtoto mchanga pale.
Mama, stand up. Show them the baby.
Mama, unaweza kusimama muonyeshe mtoto. Mtoto alikuwa na umri kama huo.
The mother and father brought the little baby.
Baba na mama wakamleta mtoto mchanga kama huyu.
The piece of paper was signed by 6 doctors.
Na kipande cha karatasi ambacho kimesainiwa na madaktari 6.
And they said that the baby would be blind for the rest of its life.
Na wakamwambia kwamba mtoto atakuwa kipofu kwa maisha yake yote.
That was the problem with Bartimaeus.
Alikuwa kama habari ya Bartholomayo.
He had contracted something in his eye when he was a little baby.
Alipata athari katika macho yake wakati mchanga sana.
It was very common in that day.
Ilikuwa ni kitu cha kawaida kipindi hicho.
And he was blind since he was little.
Na alikuwa akapata upofu akiwa mchanga bado.
Jericho had all kinds of blind people.
Jericho ilikuwa na watu wa aina zote, vipofu wa aina zote.
The reason they went to Jericho was because Jericho had a bush that grew there.
Kwa nini alienda Jericho? Kwa sababu kulikuwa na kichaka ambacho kilikuwa mahali hapo.
And the leaves of the bush
Na majani ya kichaka hicho,
had a chemical in it,
ilikuwa na kemikali ndani yake
and they would apply it to the eyes, hoping that it would bring healing.
ambazo wangepaka machoni mwao kwa kutegemea kwamba wangepona.
So people came that were blind.
Kwa vipofu wengi waliingia mji wa Jericho.
Bartimaeus came when he was little.
Bartholomayo alikuja akiwa mdogo sana.
That mother and father bought that little baby, and they showed me the piece of paper.
Na wazazi wake walivyokuja na yule mtoto akishikilia karatasi,
And they said to me, we believe that Jesus is the Messiah and will heal him.
wakamwambia tunaamini kwamba Kristo ndiye Mesia na atamponya kijana wetu.
I laid my hand on that little baby.
Nikaweka mkono juu yake,
And the mother and the father left with the baby.
na baba na mama wakaondoka na yule kichanga.
And 2 weeks later, they came back.
Na wiki mbili zifuatazo wakarudi,
And they were standing in the very same place.
na walikuwa wakisimama eneo lile lile
And they had a sheet of paper in their hand.
na wameshikilia karatasi nyingine.
And I went down there thinking they wanted me to pray again.
Na nikafikiri kwamba wamekuja ili nimwombee tena, nikashuka pale chini.
But instead they showed me the sheet of paper.
Lakini wakanionyesha badala yake karatasi nyingine.
And the same 6 doctors who said that that child would be blind for the rest of his life,
Na wakithibitisha madaktari waliosema mtoto atakuwa kipofu maisha yake yote.
they signed the paper and said that he was healed.
Na wamesaini ile karatasi wakisema mtoto amepona.
Totally healed.
Kabisa kabisa amepona.
That's what's going to happen this morning.
Hivyo ndivyo itakavyoenda kutokea asubuhi ya leo.
People are going to go home healed.
Watu wanaenda nyumbani wakiwa wamepona.
The Messiah is in the house.
Mesia yuko ndani ya jengo hili.
I said the Messiah is in the house.
Nasema Yesu yuko ndani ya jengo hili.
And he's waiting for you to declare him as the Messiah.
Na anakusubiri wewe umkiri yeye kwamba ndio Mesia.
Let me tell you what happened.
Ngoja nikwambie kitakachotokea.
Somebody heard about that little boy being healed.
Mtu alisikia habari ya yule kichanga akiwa amepona,
And they wrote a letter to the newspaper.
na wakaandika barua kwenda kwenye magazeti.
And the newspaper came and looked at the little boy and saw that he had been healed and saw what the doctor said, and they put it in the newspaper.
Magazeti yakathibitisha kwamba mtoto amepona, na wakatoa hiyo habari kwenye magazeti.
And people started coming from all over that city.
Na watu wakaanza kuja kutoka maeneo ya mji.
I stayed in that church for 7 months.
Nilikaa katika kanisa lile kwa miezi 7.
Every night we prayed for the sick.
Kila siku usiku tukiombea wagonjwa.
Every night people came and were freed from their sin.
Kila siku usiku watu walikuja na wakawekwa huru na dhambi zao.
The church was jammed to capacity.
Kanisa lilijaa na kuzidiwa uwezo.
Sick people were coming on stretchers.
Watu wagonjwa wanaletwa kwenye machela na vya kutembelea.
And many were declaring Jesus as their Messiah.
Na wengi walimkiri Kristo kwamba ndiye Mesia.
Pastor Swai, 850 declared Jesus as their Messiah.
Mchungaji Swai, watu 850 walimkiri Kristo kwamba ndiye Mesia.
And then we would pray for the sick.
Na tuliombea wagonjwa.
Many, many, many were healed.
Wengi, watu wengi, wengi, wengi sana waliponywa.
How many are ready to declare Jesus as your Messiah?
Watu wangapi wako tayari kumkiri Kristo kama ndiye Mesia?
But even that little baby being healed was not the greatest miracle I've seen.
Kitendo cha yule mtoto kuponywa, huo ndio muujiza mkubwa ambao sijawahi kushuhudia.
Look what it says here.
Angalia maandiko yanachosema.
It says that Jesus stopped.
Yanasema kwamba Yesu alisimama.
When Jesus stops
Yesu aliposimama
and calls for you to come,
na akikuita wewe uje,
you've got to get up and come.
unasimama na kuja.
And Jesus is going to stop here today.
Na Yesu anaenda kusimama mahali hapa
And he's calling for you to come.
na anakuita wewe uje
But you've got to get up.
na kuja.
Bartimaeus was blind.
Bartimayo alikuwa ni kipofu,
He couldn't see where Jesus was.
hakuweza kuona Yesu yuko wapi,
But Jesus stopped
lakini Yesu alisimama
and waited for him to come.
na kumsubiri Bartimayo aje.
The people started yelling,
Watu walipoanza kupiga kelele,
Jesus wants you.
Yesu anakuhitaji wewe.
Today I'm telling you, Jesus has stopped and he wants you to come.
Leo nakuthibitishia kwamba Kristo amesimama hapa na anakuhitaji uje,
I'm telling you, the greatest miracle is going to happen today.
na kuthibitishia kwamba muujiza mkuu mahali hapa
Because look what happened here.
inaenda kutokea mahali hapa.
Read the rest of the story. It says that Bartimaeus got up
Inasema Bartimayo akasimama
and Jesus asked him,
na Yesu akamuuliza,
what do you want me to do for you?
unataka nikutendee nini?
He was blind.
Alikuwa ni kipofu.
Somebody had to lead him up to Jesus.
Mtu ilikuwa ampeleke kwa Yesu.
And Jesus said, what do you want me to do for you?
Na Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini?
Duh.
Na
He was blind.
alikuwa ni kipofu.
Why did Jesus ask him, what do you want me to do for you?
Kwa nini Yesu amuulize nikutendee nini?
Have you ever thought about that?
Umewahi kujiuliza habari kama hivi?
Because he's waiting for you to ask him for what you need.
Kwa sababu anakusubiri wewe useme unachotaka akutendee.
People come all the time and sit in church.
Watu wanakuja wakati wote wakiketi kanisani, wakisubiri, wakisubiri, wakisubiri.
They're waiting. They're waiting. They're waiting. Jesus has stopped.
Yesu amesimama hapa, anakuita uje.
He's calling you to come. You got to get up and come.
Lazima usimame na kuja.
But when you get there, you got to tell Jesus what you need.
Na ukifika pale lazima umwambie Yesu unachotaka.
What do you need today?
Unahitaji nini siku ya leo?
What do you need today?
Ni nini unataka siku ya leo?
What do you need today?
Unataka nini siku ya leo?
Be specific. Many people pray general prayers.
Watu wengi wanaomba maombi ya ujumla jumla.
Oh God, you know me.
E Mungu, unanijua,
You know what I need.
unajua ninachotaka
I trust you.
na kuamini.
No, no, no.
No, hapana.
Bartimaeus, what do you need?
Bartimayo
And Bartimaeus said, I need my sight.
akasema nataka kuona, nataka kuponywa.
I need to be healed. When they told me that I had stage 4 cancer,
Walivyoniambia niko leo, kiwango hatua ya 4 ya kansa,
I told them what I needed.
nikamwambia Kristo ninachotaka.
I said, I need you to heal me, Jesus.
Nikamwambia nahitaji uniponye Yesu.
Let me tell you what happened.
Ngoja nikwambie kilichotokea.
That was over 5 years ago.
Hiyo ilikuwa ni miaka 5 iliyopita.
Every 6 months, they run me through a machine.
Kila mwisho wa mwezi wananipeleka kwenye mashine,
They give me a CT scan, a CAT scan.
wananipitisha kwenye mashine za kunipima,
And they can't find any cancer.
na hawakuona kila dalili ya kansa
They just did it a couple weeks ago.
ambayo waliona wiki zilizopita,
And they can't find any cancer.
na hawakuweza kukuta kitu chochote na mabadiliko yoyote.
Listen, Jesus is here today.
Sikia, Yesu yuko hapa leo.
Jesus has stopped in the church.
Yesu amesimama ndani ya kanisa hili.
You're here on a day when Jesus stopped.
Uko hapa siku ambayo Kristo amesimama.
I've already prayed for your pastor.
Siku zote nimekuwa nikimwombea mchungaji wenu.
Now it's time to pray for you.
Leo ni wakati wa kukuombea wewe,
But you have got to come.
lakini lazima uje.
You have got to tell him what you need.
Lazima umwambie Kristo unachotaka.
You've got to be specific about it.
Lazima useme unachokitaka.
You know what your pastor did?
Unajua mchungaji wenu anachokifanya?
He told me everything that was going on in his body.
Akaniambia kila kitu kinachoendelea maishani mwake.
He didn't know what I was going to preach.
Hakujua anaenda kuhubiri nini,
But he knows if you're going to receive from Jesus, you got to tell him what you need.
lakini anajua kama anahitaji muujiza kutoka kwa Yesu lazima nimwambie ninachotaka.
In just a moment, you're going to be able to come.
Ndani ya muda mfupi unaenda kuja mahali hapa na unaenda kumwambia Yesu unachotaka.
You're going to tell him what you need. I told you that that was not the greatest miracle when that little baby was healed.
Nimekwambia huo haukuwa muujiza mkubwa wa mwisho yule kijana, yule mtoto mchanga alipoponywa.
3 weeks ago,
Wiki 2 zilizopita, wiki 3 zilizopita,
my wife was with me,
nilikuwa na mke wangu
and a woman came forward.
na mwanamke akaja mbele.
Her eyes had gotten so bad she could not drive anymore.
Macho yake yalikuwa yameharibika, hakuweza kuona au kusoma kitu chochote.
She couldn't read the screen.
Hakuweza kusoma maandishi yoyote kwenye screen.
All blurry.
Kila kitu kilikuwa ukungu.
And my wife laid her hand on her.
Na mke wangu akaweka mkono juu yake.
The woman said, I cannot see.
Mwanamke akasema siwezi kuona.
The doctor told her it would never get better.
Daktari akamwambia hautapona.
She said, I've been to the doctor.
Anasema nimemwamini daktari, nimemwambia ninachotaka.
I told him what I need. How many of you been to the doctor and you told him what you need?
Nao unaenda kumwambia daktari mkubwa, unamwambia unachotaka.
She had told him what he needed. She needed.
Akamwambia Kristo anachotaka.
But that day she told Jesus what she needed.
Ila siku ile akamwambia Yesu anachotaka.
Immediately she looked up and she could read the screen.
Akainua macho na kusoma, akakuta tayari ana uwezo wa kusoma maandishi.
She started driving again.
Anza kuendesha gari mwenyewe tena.
The doctor said, I don't know what happened. I don't know what happened.
Daktari hakujua kilichotokea,
But you can see.
lakini ana uwezo wa kuona.
She said, I know that.
Akamwambia najua kilichotokea, kwa sababu amemwambia Kristo aliyesimama siku ile pale kanisani na akaponywa.
Because she told Jesus, who stopped that day, and she was healed. But wait a minute, that wasn't the greatest miracle.
Huo sio muujiza wa mwisho niliouona.
Read the rest of the story.
Ngoja tumalizie somo.
Look what it says. It tells us here,
Inatuambia
after he told him, let me recover my sight, Jesus said to him, your faith has made you well. And immediately he recovered his sight.
Yesu akamwambia upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona.
But here is the greatest miracle.
Lakini huu ndio muujiza mkubwa unaofuata.
And he followed him.
Akamfuata Yesu.
He followed him,
Akamfuata Yesu
glorifying God.
akimtukuza Mungu.
When you ask specifically, you can praise specifically.
Ukiomba, ukijua unachokitaka hasa, una uwezo wa kumtukuza Mungu kwa kile alichokupatia.
When I ask specifically,
Nilivyomuomba hasa kwenye kitu ninachotaka, nina uwezo wa kumtukuza Mungu kwa kile nilichokiomba, kwamba mimi nimeponywa,
I can praise God in front of you that I've been healed. I've been healed of cancer.
kwamba nimeponywa na kansa.
It's gone.
Kansa haipo tena, hawawezi kuiona tena.
They can't find it. I've been healed by Jesus.
Nimeponywa na Yesu,
Because by his stripes we were told that we'd be healed.
kwa sababu kwa kupigwa kwake tumeponywa, kwamba wewe upone.
700 years before Jesus came,
Miaka 700 kabla ya Kristo kuja,
they said, you'll know he's the Messiah because he will heal.
na kwamba tunajua Mesia ataponya,
And he's still healing today.
na anaponya bado hata leo.
He healed me.
Aliniponya mimi, alimponya yule kichanga, alimponya yule mwanamke.
He healed that little baby. He healed that woman. I could tell you story after story after story.
Nimekuwa nikisema hadithi hadi hadithi na nyingine na
But the people decide to follow Jesus.
muujiza mkubwa kuliko yote ni kumfuata Yesu.
I don't know if Bartimaeus ever went back to Jericho,
Sijui kama Bartimayo alirudi Jericho,
because a week later he was down in Jerusalem.
kwa sababu wiki chache alikuwa Jerusalem.
He had followed Jesus to Jerusalem.
Alimfuata Yesu Jerusalem,
And when they arrested Jesus, Bartimaeus followed him.
na walipomkamata Yesu, Bartimayo alimfuata.
And when they put Jesus up on the cross, Bartimaeus was there.
Walipomweka msalabani, Bartimayo alimfuata,
He was still following Jesus.
kwa sababu bado alimfuata Yesu.
And what greatest miracle that can happen today is people decide to follow Jesus
Na muujiza mkubwa utakaotokea leo ni watu kuamua kumfuata Yesu
until they go to see him face to face.
mpaka watakapoenda kumuona yeye macho kwa macho.
Some of you here have never responded to Jesus.
Watu wengine mahali hapa hawajawahi kumjibu Yesu.
He has stopped. He has stopped.
Yeye yupo amesimama hapa,
He has called your name.
ameita jina lako.
Your pastor has given the invitation.
Mchungaji ameniletea wito, amekuletea wito.
And Jesus came and called your name.
Yesu amekuja na kuita jina lako,
But you didn't get up and come.
lakini haukusimama na kuja.
You stayed in your seat.
Bado umekaa katika kiti chako,
You listened to everything that was telling you, no,
unasikia kila kitu kinachohubiriwa, hausimami,
don't get up. Sit here.
unakaa hapo.
You can pray here.
Watu wanaomba hapa.
Well, I'm telling you today, Jesus has stopped.
Ninachokuambia leo, Yesu amesimama mahali hapa.
He's called your name.
Anaita jina lako.
Called your name.
Anaita jina lako.
He's called your name.
Anaita jina lako.
He's asking you to come
Anakuita uje hapa mbele na kumkiri yeye na kumfuata yeye,
and declare to him, I'm going to follow you. I'm going to follow you wherever you go.
na kumfuata yeye kokote anakoenda,
Wherever you direct me to go.
na kokote anakokuelekeza wewe uende, na anakufuata wewe pia.
I'm going to follow you. He's calling your name.
Anaita jina lako.
I said he's calling your name.
Nasema anaita jina lako.
I said he's calling your name.
Nasema anaita jina lako.
Do you hear me, sir?
Umenisikia baba?
He's calling your name.
Anaita jina lako hapo.
Do you hear me today?
Umenisikia leo?
Do you hear him today?
Umemsikia yeye leo?
He's calling your name.
Anaita jina lako.
Some of you are sick today.
Baadhi yetu wengine hapa anaita majina yao.
He's calling your name. He's the healer today.
Yuko hapa leo.
But the greatest miracle of all
Muujiza mkuu kuliko yote
is when he takes your sins away.
ni pale anapoondoa dhambi zako zote,
When he gives you mercy and grace and forgiveness.
anapokupa rehema na neema,
Mercy, grace, and forgiveness.
rehema, neema na msamaha.
When you walk out of here different than you came in,
Utaondoka mahali hapa tofauti kama ulivyokuja,
because your life has been healed.
kwa sababu maisha yako yameponywa,
Your future has been changed.
maisha yako ya baadaye yamebadilishwa.
Bartimaeus didn't sit and beg anymore.
Bartimayo hakuendelea kukaa pale chini, akamfuata Yesu.
He followed Jesus. He could see.
Ana uwezo wa kuona, ana uwezo wa kuona.
He could see. Some of you are blind spiritually.
Wengine mmekuwa vipofu kiroho,
You can't see the Messiah.
hauwezi kumuona Yesu tena.
Oh, you can see physically,
Huwezi ukamuona.
but you can't see him as the Messiah.
Una uwezo wa kuona vitu vya mwilini, lakini huwezi ukamuona Yesu rohoni.
Jesus is calling your name.
Yesu anaita jina lako leo.
He has stopped for you, ma'am, way in the back.
Amesimama kwa ajili yako leo, akisubiri, akiita jina lako.
Way in the back. He's calling your name. He's here for you today.
Yuko hapa kwa ajili yako
Yes, I'm pointing at you. And you.
wewe, na wewe, na wewe nyuma kule, wewe nyuma kule.
And you. Way in the back, young man. Way in the back. In that white and black striped shirt. He's calling to you.
Anaita jina lako
He knows your name.
kwa sababu anajua jina lako.
He's calling you today.
Anakuita wewe leo, anakuita hapa kwa Mungu.
He's calling you to come and say, Jesus, be my Messiah.
Anasema Yesu, uwe Mesaya wangu
I'm going to follow you.
na nitakufuata siku zote.
He's asking you to get up out of your way, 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 way in the very back row.
Anakuita wewe usimame hapo, wewe uliye nyuma kule.
He sees you.
Anakuita wewe na anakuona, anakuita jina lako.
Your name. Would you bow your heads with me today? Every head bowed.
Kila mtu ainamishe kichwa chake chini.
No one looking around. Jesus is calling names.
Yesu anaita majina,
He's calling your name.
anaita jina lako,
He's asking you to get up.
anakuuliza na anakutaka wewe usimame, anakutaka wewe uje,
He's asking you to come. He's going to ask you to get up out of your seat.
anaenda kukuita usimame
Now listen to me.
na kusikia.
Bartimaeus was blind.
Bartimayo alikuwa ni kipofu, hakujua aende wapi.
He didn't know where to go to get to Jesus. And some of you that are blind today don't know how to get to Jesus.
Lakini baadhi yetu hapa ni vipofu, hatujui sehemu ya kwenda.
Somebody's going to help you come today.
Mtu anaenda atakuja na kukusaidia uje mbele.
In just a moment, I'm going to ask someone to lead you right up here to Jesus.
Na nitaenda kumuomba mtu aje akushike mkono na kukuleta mahali hapa na kukuleta kwa Yesu,
To Jesus. And they're going to walk with you.
na ataenda kutembea na wewe.
In this church, nobody walks alone.
Na kanisa, na ndani ya hili kanisa hakuna atakayetembea peke yake.
They will walk with you.
Watatembea na wewe,
And they're going to walk with you, and you're going to come, and you're going to say, Jesus, I will follow you.
watatembea na wewe, watakuleta mahali hapa na kusema Yesu, naenda kufuata wewe.
I'm going to ask you a question.
Nitaenda kuuliza swali.
If you were to die today,
Kama ungekuwa wakufa leo,
if you know that Jesus is your Savior,
kama unajua Yesu ndiye Mwokozi wako
you've declared him already as your Messiah,
na umemkiri yeye kwamba ndiye Mesia,
and you know if you leave here today
na unajua akiondoka mahali hapa
and for some reason you die,
na kwa bahati mbaya umefariki,
you say, I know that I'm going to follow Jesus right into heaven.
unasema najua naenda kumfuata Yesu moja kwa moja,
I know I'm ready to stand in front of him.
najua nitasimama mbele yake.
All is well with me and Jesus. If you know everything is well with you and Jesus,
Kama unajua mambo yako yako sawa na Yesu,
I'm going to ask you to lift your hand right now. If you know everything is well, just lift your hand.
kama unajua wewe mambo yako yako sawa na Yesu, nitaomba unyoshe mkono wako juu.
If you know you're ready to meet Jesus, if you know you're ready to meet Jesus, if you're sure of it, lift your hand, lift your hand.
Kama unajua moyoni mwako uko tayari kukutana na Yesu.
Come on. There's a lot of you that know Jesus already.
Watu wengi mnamfahamu Yesu.
Lift your hand if you know Jesus already.
Nyosha mkono kama unamjua Yesu.
Lift it up if you're sure of it.
Kama una uhakika
If you're positive, lift it up. You may take it down.
unaweza ukashusha mkono wako.
But there are many here today that
Lakini kuna watu wengi mahali hapa
you have not declared Jesus
ambao hawajamkiri Yesu kama Mesia wako.
as your Messiah. You say, I'm not sure if I die, I'm ready.
Unasema sina uhakika nikifa leo,
You're not sure you're ready.
sina uhakika kama niko tayari.
And you're here today.
Na uko hapa mahali hapa.
Jesus is calling your name.
Yesu anaita jina lako.
He's calling your name.
Yesu anaita jina lako.
I'm going to count to 3.
Nitaenda kuhesabu hadi 3.
And if you couldn't lift your hand before,
Na kama hautanyanyua mkono wako,
but you want to know you're ready to make heaven your home,
maana yake hautakuwa tayari.
you want to know that you're following Jesus,
Unataka kujua kwamba unamfuata Yesu.
I'm going to count to 3.
Nitaenda kuhesabu hadi 3.
And when I get to 3,
Na kama nikishafika 3,
if today you want to declare Jesus as your Messiah,
na kama leo unataka kumkiri Yesu kama Mesia wako,
I want you to throw your hands straight up in the air.
nitataka unyoshe mkono wako juu.
And when you do, Jesus is going to see it.
Na ukishanyosha mkono wako Yesu atauona.
Are you ready?
Uko tayari?
I'm going to count to 3.
Nitaenda kuhesabu hadi 3.
If you couldn't lift your hand before, if you could not lift your hand before,
Na kama hautanyanyua mkono wako mpaka hapo,
when I get to 3, I want you to throw it straight up.
nikifika 3 nitahitaji unyoshe mkono wako juu.
1,
1, 2,
2, 3.
3.
Lift it up. Say, I want Jesus.
Sema namhitaji Yesu.
I want to declare him, yes. Come on, there's others. Yes.
Wapo wengine, tafadhali nyosha mkono wako.
Go ahead, just throw it up. Lift it up. I'm not here to embarrass you. Just lift it up.
Nyosha mkono wako.
Yeah. All right. Look right here.
Yesu yuko mahali hapa.
Yeah. Listen. Look right here. Look right here.
Yuko mahali hapa.
Yeah. Jesus is here today.
Yesu yuko mahali hapa leo.
Jesus is here today.
Yesu yuko mahali hapa leo.
Stand up all over the building. Just stand up.
Kanisa zima tusimame.
Stand up. Yeah. Yeah. Jesus is here today.
Yesu yuko mahali hapa leo.
Yeah. He's calling people's names.
Anaita majina ya watu.
People are coming.
Watu wa rangi zote.
Yeah. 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 Listen, listen.
Sikia.
I want you to turn to someone near you, and I want you to ask them, do you want me to walk with you like someone walked with Bartimaeus? That's exactly what's happening right here.
Hivi ndivyo ilivyotokea.
This wonderful, wonderful sister walked.
Huyu dada,
Thank you for walking with her.
asante kwa kumleta madhabahuni.
Jesus is here. He knows your name. He knows all about you, and he loves you.
Yesu yuko mahali hapa, anajua jina lako na anakujua.
Yeah. Turn, ask.
Uliza mtu mmoja.
See if there's someone near you that you need to walk with today.
Uliza kama kuna mtu anahitaji msaada wa kuja mbele.
That's it. That's it. People are coming. Yep.
Mwambie aje mbele.
Ask them.
You may not know them, but now just ask.
Mwambie aje mbele.
Do you want to declare Jesus as your Messiah?
Msaidie aje mbele.
Come on, come with them. That's it.
Msaidie aje mbele.
That's it. There's plenty of time. I left you plenty of time. People are coming to Jesus.
Watu wanakuja kwa Yesu.
Yeah, they're going to declare him as their Messiah.
Wanaenda kumkiri yeye kama Mesia.
Yep, there's others coming. We're not going to be in a hurry.
Wako wengi wanaokuja mbele.
Go ahead. Come on. Even if no one's asked you and you need to come along, come on.
Hata kama hakuna aliyekuuliza na kukutaka uje mbele, waweza kuja peke yako.
Come right now. Come right now.
Waweza kuja peke yako.
Yeah. Yeah. Come on, give God praise. Give God praise.
Mtukuze Mungu.
Give God praise.
Mtukuze Mungu.
This is the greatest miracle.
Mtukuze Mungu.
This is the greatest miracle.
Huo ndio muujiza mkuu.
Yeah, yeah. Now, we're going to believe for healing in just a minute. We're going to pray for the sick in a minute. We're going to pray for the sick in just a minute.
Tunaenda kusifu na kuimba ndani ya muda mfupi.
But first, we're going to pray right here.
Tunaenda kuombea wagonjwa muda si mfupi.
I want every one of you standing here.
Nataka kila mmoja aliyesimama mahali hapa
Pray with me out loud.
na kuomba pamoja nasi
The rest of you in the building,
na wengine wote ndani ya kanisa.
I want you to pray right out loud.
Nataka kuomba kwa sauti.
Join these that are here.
Mwambatane nasi katika kuomba.
Pray with me.
Omba na mimi.
Jesus,
Yesu,
thank you that you're not angry at me. Thank you that you're not angry at me.
asante kwamba haujanichukia.
You love me.
Unanipenda.
You've called my name.
Umeniita jina langu, fuatisheni.
I'm coming to you.
Nakuja mbele yako.
I'm going to follow you.
Naenda kukufuata wewe.
I'm not turning back.
Sirudi nyuma tena.
I'm following you to the cross.
Nitakufuata wewe hata msalabani.
I'm following you to heaven.
Nitakufuata wewe hata mbinguni.
Forgive me, Jesus.
Unirehemu Yesu.
Take my sin,
Uondoe dhambi zangu, makosa yangu yote,
my wrong, my shame.
aibu zangu zote.
Take it.
Ondoa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I receive you.
Ninakupokea.
But more than that, I follow you.
Lakini zaidi ya yote nakufuata wewe.
From this day forward,
Kuanzia leo hata milele.
I follow you. Come on. All over this room, lift your hands and just thank Jesus.
Kanisa zima tunyoshe mikono yetu.
Come on. Just thank Jesus. Thank Jesus. Thank
Sema asante Yesu. Kila mtu anaweza kumshukuru Yesu.
Pastor,
Mchungaji,
do you have someone now that talks to these, or
una mtu anaweza akatuongoza hapa?
these are yours. These are yours to lead them.
Hawa ni washirika wako.
We're going to pray for the sick in a minute.
Tunaenda kuombea wagonjwa
Something. Would you, every one of you, just follow that man right there? Just follow him for a minute, just for a minute.
wote tulio hapa mbele, mfuateni mchungaji.
He's going to tell you what's next as you follow Jesus. It's only going to take a minute. Only going to take a minute.
Itachukua dakika moja tu, mfuateni mchungaji kwenye chumba cha maombi.
Just go right there. Yes. Some are still coming. It's okay. Some are still coming. It's okay. How many? Yes. Some are still coming. Now, how many of you in this room came today and you'd say, Jesus, I need healing? How many of you need healing?
Sema, wangapi wanahitaji uponyaji wa Yesu?
Come on, step out of your seat. Come on, come on, come on.
Wangapi walikuja walisema wanahitaji uponyaji?
Come. Every one of you that needs healing, come.
Kila mmoja anahitaji uponyaji.
Come.
Njoo.
Come.
The healer is here today.
Mponyaji yuko mahali hapa.
The healer is here today.
Mponyaji yuko mahali hapa.
The healer is here today. How do I know?
Mponyaji yuko mahali hapa.
Because he healed me.
Kwa sababu ameniponya mimi na atakuponya na wewe pia.
I know he'll heal you. Come on. I don't know what's wrong,
Sijui shida yako ni nini, lakini unaenda kumwambia yeye mwenyewe.
but you're going to tell him what you need. You're going to tell him what you need.
Unaenda kumwambia yeye unachokihitaji.
You're going to say, Jesus, I need,
Unaenda kumwambia Yesu nahitaji, na yeye atakuponya.
and he's going to heal you. Yeah. I knew before I came here
Na nilijua kabla sijaja mahali hapa
that today many, many would be healed.
kwamba leo wengi wengi wataponywa na Yesu.
I was so excited,
Nilifurahi sana
and I'm excited right now because I know what Jesus did for me.
na nimefurahi hata sasa, kwa sababu najua kitu Yesu amefanya kwangu, na namtukuza kwa sababu aliniponya mimi hata leo.
And I give him praise because he healed me of cancer. I asked specifically, and I praise him specifically.
Na niliomba kabisa ninachotaka, na ninamtukuza yeye kwa kila alichotenda.
Many of you are going to start praising him specifically
Wengi mtaanza kumtukuza Yesu
for the healing.
kwa ajili ya uponyaji.
Would the rest of you
Wengine wote mnaweza mkanyosha mikono yenu mbele.
stretch your hand towards these people? Stretch your hand towards them.
Nyosha mikono yenu mbele.
Here's what Jesus said.
Hiki ndicho Yesu alichosema.
Jesus said that we would do the works that he did,
Yesu anasema atafanya mambo makubwa, tutafanya mambo makubwa aliyoyafanya,
and that greater works would we do.
na zile kazi kubwa alizofanya.
How does that work? He gave us the Holy Spirit.
Alitupa Roho Mtakatifu.
And now, by the power of the Holy Spirit,
Hivyo ndivyo ninavyofanya. Na naomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, I want you to pray with me
Nataka wewe uombe na mimi
for all of these that are sick.
na wote walio wagonjwa.
And I want every one of you to tell him what it is you need.
Nataka kila mmoja wetu hapa amwambie Yesu kile unachotaka.
Are you ready?
Uko tayari?
Now, all over this room, begin to pray. Come on, begin to pray.
Na kila mtu aanze kuomba tafadhali.
Begin to pray all over this room.
Kila mtu aanze kuomba.
Those of you at the front, begin to tell him what you need. Tell him.
Wale mlioko mbele, mwambie Yesu unachotaka akuponye.
Tell him right out loud. Tell him right out loud.
Mwambie Yesu kwa sauti unachotaka akutendee.
Tell him what you need. In the name of Jesus, heal this back.
Kwa jina la Yesu.
Take this pain right now.
Ondoa maumivu hayo sasa.
Take it right now.
Ondoa maumivu.
Let her walk straight. Let her walk without pain. Let her be healed. In the name.
Atembee bila maumivu kwa jina la Yesu.
Come on, begin to pray with me. Begin to pray with me. Be healed in the name of healed in the name.
Uponywe kwa jina la Yesu. Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed in the name.
Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of
Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed right now in the name of Jesus.
Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed.
Uponywe kwa jina la Yesu.
Healed, be healed, be healed.
Uponywe kwa jina la Yesu.
The Lord says, I've heard your cry many, many times, and I'm going to answer again.
Bwana anasema nimesikia kilio chako mara nyingi na niko pamoja na wewe.
I am with you. He's going to heal right now. He's going to heal right now.
Yuko pamoja na wewe saizi.
Be healed right now.
Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of healed.
Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed.
Uponywe kwa jina la Yesu. Uponywe kwa jina la Yesu.
Oh, be healed.
Uponywe kwa jina la Yesu.
Be healed today. Jesus is here. The healer is here.
Yesu yuko hapa kuponya.
The healer is here.
Asante Bwana,
Yesu yuko hapa kuponya.
The healer is here.
asante Mungu, asante Mfalme.
Mponyaji yuko ndani ya jengo hili.
Come on, begin to lay your hands and to stretch your hands towards people.
Tenda Bwana, tenda Mfalme uzima,
Begin to believe for their healing today.
tenda Mfalme wa baraka, ponya Mfalme uzima, ponya miili yetu Bwana, ponya Mfalme uzima, ponya kila kiungo Bwana.
Jesus. Heal, be healed.
Tunakemea kila aina ugonjwa, kila aina udhaifu, umeshindwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ongea na Mungu,
In the name of
Speak to
mwamini
Jesus.
God.
amefanya, mwamini Mungu ametenda.
In the name of in the name of
Endelea kumshukuru, taja katika jina la Yesu. Upo kwenye uwepo wa Mungu. Neno limesema ukija sema specifically, sema kwa kiini, sema kwa kielelezo, sema kitu kimoja kimoja. Mungu anajua, lakini anataka kusikia kutoka kwako. Mwambie Bwana, Uponyaji uko hapa, uwepo wake uko hapa, roho yake iko mahali hapa.
Tell the Lord. His presence is here.
Mungu amefanya kwa imani, kwa imani.
His spirit is here. By faith, Lord has done it.
Bwana ametenda, Bwana ametenda.
Lord has done it.
Neno hili ni lako, neno hili ni langu, neno hili ni letu.
Oh,
Mwite Bwana, mwite Bwana,
Call on the Lord.
said you've happened many, many times, but God hears you.
mwite Bwana, mwite Bwana katika
Call on the Lord.
He's responding today.
jina la Yesu,
He's responding.
In the name of Jesus.
Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed today in the name of Jesus. Glory to God. Be healed.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Be healed.
Umetenda Bwana, umefanya Bwana, umeponya Mfalme, umetuinua Bwana, umerejeza nguvu mpya Mfalme uzima, katika jina la Yesu.
Be healed.
Yale yaliyosemwa na madaktari Bwana, umetoa Mfalme uzima.
Oh,
Yaliyosemwa na vipimo Bwana, umetengua Mfalme. Yaliyobashiriwa Mfalme uzima.
be healed today. Be healed today. Be healed. Be healed today in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed today in the name. Oh, Lord. Thank you for it, Lord. Thank you for it, Lord. Thank you for it, God. In the name of Jesus.
Napokea Roho Mtakatifu Bwana, napokea kwa jina la Yesu Bwana, napokea uponyaji Bwana, napokea baraka zako Bwana.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Now let me tell you what happened.
Ngoja nikwambie kinachotokea.
This is what happened to me.
Hicho ndicho hivi ndivyo ilivyotokea kwangu.
My doctor started calling me his miracle patient.
Madaktari wanaweza kuniita mimi mgonjwa wa miujiza.
My surgeon would have me lift my hand like this.
Daktari ananielekeza ninyoshe mkono wangu kama hivi.
She said, I never thought you'd be able to do that.
Kwa sababu alifikiri sitaweza kunyosha mkono.
Because they had to cut the nerve here.
Iliwapasa wakate baadhi ya mshipa muhimu shingoni.
And I'd lift it up.
Lakini ninyosha mkono juu.
She said, you're my miracle patient.
Akasema wewe ni mgonjwa wangu wa muujiza.
Now get ready, get ready, because here's what's going to happen. The doctor said, can I ask you to pray for some of my patients?
Daktari akaniambia nina uwezo wa kukuomba uwaombee wagonjwa wangu.
He said, I can't tell you what's wrong with them,
Akaniambia siwezi kukuambia ni nini wanasumbuliwa nacho,
but I'm going to give them your telephone number.
lakini nitawapa mawasiliano yako,
And when you talk to them, you can ask them and tell them whatever you want.
kwamba ukiongea nao utawauliza na watakwambia kila unachokihitaji.
I said, I'm going to tell them about Jesus.
Naambia nitawaambia habari ya Kristo.
And the doctor said, you tell them whatever you want.
Daktari akasema waambie chochote unachotaka kuwaambia.
I began to pray for people in the cancer center in Dallas, Texas.
Nikaanza kuwaombea wagonjwa wa kansa Dallas, Texas.
Simmons Cancer Center.
Sehemu maalum ya magonjwa ya kansa.
They said, would you serve on a committee here for patients and for family members?
Una uwezo wa kutumika nasi katika kamati ya wagonjwa.
I said, what do I have to do if I serve on that committee?
Anasema nitasaidia nini kama nitahitaji kutumika kwenye kamati?
They said, just tell them what happened to you.
Naambia waambie kile kilichotokea kwako.
Get ready, get ready, because when Jesus heals you, you're going to be able to tell it in a lot of places.
Uwe tayari, kwa kuwa Yesu akikuponya utakuwa tayari kuwaambia watu wengine. Yes.
Listen, listen. How many of you believe the word's going to start to spread all over these neighborhoods?
Wangapi wanaamini maneno ya ushuhuda yataenea mji huu?
You go over there to that church.
Nenda katika kanisa lile.
Jesus is there.
Yesu yuko mahali pale.
He's going to heal you.
Yesu atakuponya.
I'm going to declare over this church right now that healing is going to flow in this church.
Nitaombea kanisa kwamba uponyaji umiminike mahali hapa.
Come on, lift your hands with me. Lift your hands with me.
Nyosha mkono pamoja nami.
Begin to declare it right now.
Tunaenda kukiri saizi.
Let healing flow in this church.
Uponyaji ufurike mahali hapa ndani ya hili kanisa.
Let the word get out
Na ushuhuda utoke nje
till this church is capacity.
maeneo yote mpaka kanisa lijae,
Just like you did when the little baby was healed.
kama vile watoto wachanga walivyoponywa.
Let the word get out
Na shuhuda zitoke nje
till this place is filled with people.
mpaka eneo hili lijae na watu,
Healed by the power of God.
lijae na nguvu za Mungu,
Healed by the Messiah.
walioponywa na Yesu Kristo.
Cry out.
Upige kelele Yesu,
Go ahead, cry out Jesus.
piga kelele Yesu,
Son of God. Son of David.
mwana wa Daudi,
That's what Bartimaeus did. He cried out.
kama Bartimayo alivyoita jina la Yesu.
Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo.
Jesus is here today.
Yesu yuko hapa leo.
My brother, you have sensed the presence of Jesus many times, many times.
Kaka yangu, umehisi uwepo wa Kristo mara nyingi sana.
He's here today.
Yuko hapa leo.
Know it.
Na unajua,
Get ready.
umemsikia amesimama hapa leo.
He stopped here. How many of you want him to hang on?
Wangapi wana naye wakati huu?
Jesus is stopped here.
Yesu yuko hapa leo.
Yeah, he's here today.
Yuko hapa leo.
He's here today. Come on, lift your hands and just give him glory.
Nyosha mkono wako na mpe utukufu.
Tell him thank you for healing me of whatever it is you asked him to do.
Mpe utukufu Yesu.
Come on, begin to tell him, begin to tell him, begin to declare it.
Mshukuru Yesu.
I want to sing. I want to sing. Come on, who's going to lead us in a song? Come on, who's going to lead us in some praise here? Come on, who's going to lead us in
Mshangilie Yesu.
Praise team.
some praise?
Praise team tafadhali.
Mshangilie Yesu. Watu wa sifa, watu wa sifa.
Praise team tafadhali.
Praise team, watu wa sifa.
Come on, come on, come on, come on.
Mshangilie Yesu.
Somebody lead us.
Mshangilie Yesu.
Come on, somebody lead us.
Mshangilie Yesu. Mpe Yesu sifa. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele,
Uzima wa
ananipenda